Video hii inahusu jinsi ya kuunganisha FX Pro account na MetaTrader 5. Kuhakikisha umeshafungua account ya FX Pro. Okay, mimi tayari nina account ya FX Pro, kwa hiyo nitaenda ku login kwenye account yangu ya FX Pro. Okay, nitakwenda ku login kwenye account yangu ya FX Pro kama hivyo. Nime click FX Pro kama unavyoona hapo. Hii ni akaunti yangu ya FX Pro. Okay, akaunti yangu ni hii hapa. Nishakwisha ku login. Kama hauna akaunti, angalia video kwenye hii channel na ujifunze jinsi ya kutengeneza FX Pro account. Okay, nitabonyeza hapo alipoandika home. Hapa ndipo ambapo zinaonekana akaunti yangu kama ni real au kama ni demo. Ukitaka kuongeza dola kwenye akaunti yako utabonyeza hapo add fund, withdraw, kutoa hapo. Kwa hiyo nikija hapa nimechagua demo. Nataka niunganishe hii demo account na MetaTrader 5. Okay, kwa hiyo hapa akaunti yangu nimesha switch kwenye demo. Nitaiclick hapo, nikiclick itatokea details kama unavyoziona hazo. Leverage ni hiyo hapo na okay, nitabonyeza setting kuangalia taarifa za akaunti. Kama unavyoona taarifa za akaunti ni hizo. Hiyo ni namba, type ni demo. Pia kuna hizo taarifa kama hapa kuna login details. Sasa ili uweze kulogin kwenye MetaTrader 5 lazima uweze kuwa na login detail. Login details ni kama hii hapo ambayo unaiona. Hii namba iliyoishia 54, hii ndiyo login details. Lakini pia unatakiwa kuwa na password pamoja na save. Sasa kwa FX Pro hizi taarifa za account unatumia kwenye email. Kwa hiyo utakwenda kufungua email yako utazikuta taarifa za account yako ambayo umefungua. Iwe ni demo kama hivi demo au ni real. Alafu pia hii password wanakutumia wao. Kama umeipoteza kwenye email utabonyeza hapo walipoandika resend. Kwa hiyo ukibonyeza walipoandika resend watakutumia password na utaikuta kwenye email yako. Okay, mimi nimekopi login details pamoja nimekopi na hii server ambayo wameandikia hapo, japokuwa nitaikuta kwenye email yangu. Kwa hiyo moja kwa moja ninakwenda kufungua Gmail ili niweze kuiangalia email. Okay, kwa hiyo ninaitafuta email ambayo wamenitumia FX Pro. Okay, kama unavyoona hapa kuna hii nikiscroll kuitafuta hiyo email ya FX Pro. Okay, ni hii hapo your FX Pro demo account details. Kwa hiyo nitaichagua kama unavyoona hapo headline your FX Pro demo account details. Kwa hiyo nitascroll kwenda chini. Nikienda chini nitakutana hapa na haya maneno your low demo account details. Kwa hiyo hizi ni taarifa zangu, your demo account details. Hizi ni taarifa zangu za kwenye demo account. Kama unavyoona hapo kuna login, kuna password pamoja na server. Kwa hiyo hizi taarifa ndizo utakazozitumia kwenda ku login kwenye MetaTrader 5. Kwa hiyo utazicopy hizi taarifa na kwenda nazo ku login. Kama login utatumia hiyo password, unaona umeona hapo wamekupatia wao, na server utachagua hapo FX Pro MT5 demo. Kama ni ikiwa ni real, kwa hiyo haitakuwa demo hapo, itakuwa real, au utaangalia server ambayo wamekwambia. Kwa hiyo utaichagua hiyo. Okay. Kwa hiyo unaweza ukaikopi tu, ukaikopi hiyo login details pamoja na password, then ukaenda uka login kule. Ni simple sana. Kwa hiyo hapa nitakwenda ku login kwenye MetaTrader 5. Hii ni MetaTrader 5. Kwa hiyo nitaenda ku login kwenye akaunti nyingine ambayo ni FX Pro. Kwa hiyo nita add account kwenye MetaTrader 5 terminal. Okay, hii ni MetaTrader 5. Kwa hiyo nitabonyeza hapo kwenye hicho kialama, kisha nitabonyeza manage account. Okay. Then nitabonyeza hicho kialama cha kujumlisha. Kwa ukibonyeza kujumlisha ndipo unakwenda ku add account. Okay, nishakwisha ku add account. Kwa hiyo Kama unavyoona hapo inaonekana FX Pro. Hapo juu nita search yule broker FX Pro, nita search broker kama unavyoona hapo FX Pro Financial Service, nitachagua hiyo. Nikishachagua hapo nitakuja kuweka login. Login nitaweka zile taarifa za FX Pro MT5 demo. Kwa hiyo nitaweka hapo FX Pro MT5 demo. Kama ni live utaweka hapo FX Pro MT5 live. Then nitakuja nitaweka password hapa. Kwa hiyo ukishaweka tu hiyo login details, kinachofuata ni unakuja unaweka password hapa. Okay, then utakuja utaweka password. Kumbuka password kwa FX Pro unapewa kwenye email, hautengenezi wewe. Kwa hiyo kuwa makini. Okay, then nitakuja nita paste password. Nita paste password kama unavyoona hapo, password yangu kwenye clipboard nitachukua hii. Nitakuja nita paste hapa. Okay, then nitabonyeza login. Then nitabonyeza login. Kwa hiyo nikishabonyeza login utaona hapa FX Pro MT5 demo kama unavyoona hapo, tayari nimeshakwisha ku login account yangu inaonyesha hapo na balance iliyopo. Hiyo ni demo. Okay, kwa hiyo nikifungua itaonekana kama hivyo. Kwa hapa nimeshakwisha kuweza ku login kwenye account yangu kama ulivyokwisha kuona hapo. Nime login kwenye account yangu. Hii ni account yangu ya FX Pro. Okay, account yangu ya FX Pro unavyoona hapo. Karibu JTrader FX. Kwa mawasiliano unaweza ukawasiliana nami kupitia namba hizi hapa ambazo unaziona hapo.